Segerea mpo? Segerea mpo? Na Ukonga mpo? Ilala je? Na Ubungo? Dar es Salaam mpo? Asante sana ndugu zangu wa Dar es Salaam. Wimbo wetu wa taifa, wimbo wetu wa taifa, pale unapomalizia Mungu ibariki Tanzania, maneno yanayofuata yanasema dumisha uhuru na umoja. Bila uhuru hakuna maendeleo. Hakuna maendeleo kwenye utumwa. Hakuna maendeleo pasipokuwa na uhuru. Sasa ilani yetu nilisema jana na nasema leo, kauli mbiu yetu ya uchaguzi mkuu huu, uhuru, haki na maendeleo ya watu. Sasa nyie mnafahamu, ukitoka mjini kuja Segerea, msongamano wa magari ukoje barabarani? Ukitoka Ubungo kwenda Tazara, utoke Tegeta kwenda mjini Mwenge, wapi, barabara zetu zikoje? Msongamano ukoje? Watu wa Dar es Salaam wanaamka saa 11, saa 10 usiku au saa 11 ili wawahi mabasi wafike kazini saa 2 au saa 3 asubuhi. Wanatumia masaa 3 au 4 barabarani. Halafu mnaambiwa hivi, na Mwalimu Nyerere anasema kama huwezi kujiamulia mambo yako mwenyewe, hayo sio maendeleo, hata kama unashiba. Tunazungumza sana habari ya hii miundombinu, ndugu zangu, dunia nzima. Ukizungumza na mtaalamu yeyote anayejua maswala siasa za miundombinu, atakwambia hivi, hakuna mahali ambapo huwa kuna rushwa kubwa, hakuna mahali ambapo huwa kuna ufisadi mkubwa kama kwenye majenzi ya miundombinu. Hakuna mahali ambapo pana ufisadi kama katika manunuzi ya umma. Sasa ukitaka kujua miradi ni ya kifisadi au miradi ni misafi, angalia inavyopitishwa, maamuzi ya kuipitisha, na angalia masharti yake kama utayajua. Ukikuta miradi mikubwa inapitishwa gizani gizani, inapitishwa gizani gizani, ufichoni ufichoni, haijadiliwi bungeni, haijadiliwi kwenye vyombo vya habari, hakuna taarifa muhimu kuhusu miradi hiyo, ujue ni ufisadi mtupu. Sasa fikiria hivi, ni wangapi kati yetu tunaofahamu bei za hizi ndege? Nani anayejua? Nani anayejua mikataba ya hiyo ndege? Wabunge hawafahamu, wabunge wote hawafahamu, na wananchi nyie hamfahamu, na magazeti hayawezi kuandika na vyombo vya habari haviwezi kuandika Hata kama vinafahamu, kwa sababu wakiandika kesho wanafungiwa na yule mtu wa idara ya habari maelezo, au wanapigwa faini au kufungiwa na mamlaka hii ya udhibiti wa mawasiliano TCRA. Kwa hiyo fikiria mabarabara haya, nani anayejua gharama yake? Yamepitishwa wapi? Mikataba yake imewekwa wazi lini? Katika miaka 5 ya Magufuli, deni letu la taifa limeongezeka kutoka trilioni 20 alizopokea kutoka kwa Kikwete, leo hii ni takriban shilingi trilioni 40 na ushee. Kwa miaka 5 deni la taifa limeongezeka maradufu, wakati anasema hii miradi inaendeshwa kwa pesa zetu wenyewe. Hasa hebu fikiria kama ni kweli miradi hii inatokana na pesa zetu wenyewe, hili deni ambalo limeongezeka maradufu, hela hii deni la nini?